Lavrov anasema Russia na Marekani sasa zimeingia kwenye awamu ya vita moto. Yaani, narudia tena, Lavrov anasema Urusi na Marekani sasa zimeingia kwenye awamu ya vita moto. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amebainisha kuwa nchi hiyo na Marekani sasa zimeingia katika awamu ya vita moto kutokana na mwendelezo wa utumaji silaha kutoka nchi za Magharibi hususan Marekani kuelekea Ukraine kwa kisingizio cha vita katika nchi hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la TASS, Lavrov ametangaza kwamba sababu nyingine inayoonyesha kuwa Moscow na Washington ziko katika awamu ya vita moto ni kwamba vikosi vya Ukraine vinapigana kwa kutumia zaidi silaha za Marekani, na serikali ya Marekani kila wakati inatishia kuipatia Ukraine mifumo hatari zaidi ya kuua na kuangamiza na yenye uwezo wa kufika masafa ya mbali zaidi kwa kisingizio cha vita katika nchi hiyo. Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, naye pia amesema katika mahojiano aliyofanyiwa na shirika la habari la Sputnik Jumatano kwamba Russia na Marekani zimeshapita awamu ya vita baridi na kwa sasa ziko katika mapigano ya moja kwa moja. Hapo awali, Paul Craig Roberts, afisa wa zamani wa ikulu ya White House wakati wa utawala wa Ronald Reagan, rais wa zamani wa Marekani, alisema kuwa serikali ya kutojali na kutochelea chochote ambayo inafuatwa na serikali ya nchi hiyo katika kuamiliana na Russia itasababisha mapigano ya nyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nikwambie mwamba Vladimir Putin amezungumza. Iko hivi: Urusi iko tayari kwa ushirikiano wenye kujenga na nchi zote na haina hamu ya kujitenga, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Jumatano. Anasema, ningependa kusisitiza Urusi iko wazi kwa ushirikiano wa kujenga na nchi zote. Hatuna nia ya kujitenga na mtu yeyote. Hatuna mawazo ya awali au nia gani mbaya zaidi kwa mtu yeyote, Putin alisema. Tunatumai kuwa washirika wetu watazingatia kanuni za usawa na kunufaishana katika uhusiano wao na sisi, rais alisema. Kulingana na yeye, mbinu kama hizo zimewekwa katika dhana ya sera ya kigeni ya Urusi ambayo ilipitishwa mnamo Machi 31. Putin alisema kuwa hati hii inaangazia maslahi ya kitaifa ya Urusi katika muktadha wa ulimwengu mgumu unaobadilika kwa nguvu na hutoa malengo ya kimsingi pamoja na maeneo muhimu kuhusu diplomasia ya Urusi. Jambo muhimu zaidi ni kwamba Urusi kama nchi huru na inayojitosheleza itakuwa ikifuata kikamilifu sera ya mambo ya nje yenye uwiano, yenye mikondo mingi inayoweka kipaumbele katika maendeleo yetu ya ndani na kwa ufahamu hasa wajibu wa kudumisha utulivu na usalama katika dunia na kimataifa, ngazi za kikanda, rais wa Urusi aliongeza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Putin anasema mabishano ambayo yamekusanyika kati ya nchi yanazuia ushirikiano wenye tija. Anasema hali ya dunia hivi sasa ni ngumu, mabishano mengi yamejilimbikiza ambayo wakati mwingine huhisi kutopatanishwa na kuzuia ushirikiano wa kawaida wenye tija kati ya mataifa, lakini bado tungependa kutumaini kwamba kazi ya balozi zako itachangia maendeleo ya ushirikiano kati ya nchi zetu, mkuu wa nchi alisema wakati wa hafla ya kupokea barua ya utambulisho za wajumbe wa kigeni siku ya Jumatano. Vile vile Putin alisema kuweni na uhakika kwamba mipango na mapendekezo yenu yote yatakayofuata mkondo huu yatafikiwa kwa msaada kutoka kwa mamlaka ya Urusi na duru zetu za biashara na za umma. Na aliwakaribisha wajumbe hao huko Kremlin. Lakini hayo yakiendelea, vile vile mwamba Putin anasema uhusiano kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya umezorota sana hivi karibuni, ingawa Moscow inatarajia kupona polepole. Rais wa Urusi anasema wakati wa kuwapokea mabalozi 17 wapya wa kigeni. Anasema mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Ulaya ambaye yuko hapa labda ana maoni kwamba uhusiano wa umoja huo na Urusi umezorota sana katika miaka hivi karibuni, kiasi cha majuto yetu. Moscow inaamini kuwa hii ni kutokana na ukweli kwamba AU imeacha kazi yake kuu ya awali ya upanuzi wa ushirikiano wa kiuchumi, ushirikiano katika bara la Ulaya, na imeanzisha mzozo wa kijiografia na Urusi. Urusi inatarajia kufufua polepole kwa uhusiano na AU. Aliongeza, ningependa kueleza matumaini kwamba vitendo vyote vinavyosababisha uharibifu wa mahusiano yetu hata hivyo vitasalia katika siku za nyuma, na tutafanya kila linalowezekana ili kuyajenga kwa njia ifaayo kwa Urusi na kwa uchumi wa nchi wanachama wa shirika hili. Tunatumai hata hivyo hilo huwa mantiki ya ushirikiano wa pande zote itatawala kwa wakati. Kando na misheni ya kidiplomasia ya nchi tofauti za Ulaya, kuna misheni ya Umoja wa Ulaya kama ushirikiano pia. Huko Moscow ilifunguliwa mnamo mwaka 1991 ikifanya kazi kama dhamira ya Tume ya Ulaya, Baraza Kuu la Mtendaji la AU hadi Disemba 1, 2009.
Urusi inakusudia kuzidisha ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji na Jamhuri ya Zimbabwe pamoja na maendeleo ya ushirikiano wa kiviwanda na utekelezaji wa miradi ya kitamaduni na kielimu. Anasema nchi yetu inaunga mkono watu wa Zimbabwe katika kutetea uhuru wao, hasa kwa kuzingatia vita vya vikwazo vilivyowekwa dhidi ya jamhuri, shinikizo la vikwazo. Ni kwa manufaa yetu sisi sote kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji, kuendeleza ushirikiano wa viwanda, kutekeleza miradi ya pamoja ya kibiashara katika nyanja ya utamaduni na elimu. Sasa nchi zetu zinaimarisha ushirikiano na kunufaishana katika maeneo kama vile uchunguzi wa kijiolojia, uzalishaji wa pamoja na usindikaji wa hydrocarbon, tasnia ya nishati ya umeme. Mawasiliano muhimu yanadumishwa juu ya masuala yanayohusiana na hali ya soko la nishati ya ulimwengu pamoja na muundo wa OPEC na vile vile sehemu ya jukwaa la nchi zinazouza nje gesi. Kampuni zetu zimeshiriki kwa mafanikio katika uchimbaji na uzindikaji wa rasilimali za madini nchini Guinea kwa muda mrefu. Tunashukuru kwa utoaji wa hali nzuri kwa shughuli zao. Guinea sasa inapitia hatua ngumu ya maendeleo ya kisiasa ya ndani, Putin alibainisha, na amewatakia watu wa Guinea utulivu wa haraka wa hali kwa njia ya kikatiba, alihitimisha. Vile vile, mbali na kuizungumzia Zimbabwe, Putin anasema Urusi itafurahi kuwakaribisha viongozi wa nchi zote za Kiafrika katika mkutano wa pili wa kilele kati ya Urusi na Afrika uliopangwa kufanyika mjini St Petersburg mwezi Julai. Putin anasema mbele ya waheshimiwa mabalozi wa Guinea ya Ikweta, Zimbabwe na Jamhuri ya Guinea, ningependa kuwakumbusha kuwa Julai St Petersburg itakuwa mwenyeji wa mkutano wa pili wa Urusi na Afrika. Putin alisema tutafurahi kuwakaribisha viongozi wa nchi zote za Afrika pamoja na wakuu wa mashirika ya kikanda huko St Petersburg. Putin alielezea ukweli kwamba Urusi ilikuwa ikitayarisha kwa njia kubwa zaidi kwa tukio hili muhimu. Anasema ajenda thabiti na madhubuti ya mkutano huo pamoja na jukwaa la kiuchumi na kibinadamu inaandaliwa, alisema. Putin akaongeza tena, Damascus inasalia kuwa mshirika wa kutegemewa wa Moscow na mshirika katika ulimwengu wa Kiarabu na katika uga wa kimataifa. Anasema Syria ni mshirika wetu wa kutegemewa na mshirika wetu katika ulimwengu wa Kiarabu na katika uga wa kimataifa kwa ujumla. Urusi ilisaidia watu wa Syria katika saa zao za haja kutetea mamlaka na uhuru wao mbele ya uvamizi kutoka kwa magaidi wa kimataifa. Putin alikumbuka ziara ya Rais Bashar al-Assad huko Moscow mwezi Machi, ambayo ilifanyika ndani ya mfumo wa urafiki, kuelewana na kuheshimiana. Kama rais wa Urusi alivyodokeza, mazungumzo hayo yalileta makubaliano muhimu ya kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili katika maeneo mbalimbali. Kiongozi huyo wa Urusi amesisitiza kuwa Urusi itaendelea kuisaidia Syria katika juhudi zake za kujenga upya maeneo ambayo yamekumbwa na matetemeko makubwa ya ardhi na pia itasaidia kurekebisha hali ya kisiasa ya ndani. Kulingana na rais, Urusi pia itawezesha ujenzi mpya wa Syria baada ya vita na kuboresha uhusiano na mataifa jirani. Kwingineko, Putin anatarajia Denmark itaunga mkono pendekezo la Moscow la kuunda tume ya kujua ni nini hasa kilitokea kwenye bomba la Nord Stream. Anasema leo hii bahari ya Baltic ina msukosuko mkubwa kwa maana halisi ya neno hili. Kwanza kabisa, vitendo vya hujuma vilitokea Septemba 2022 kwenye mabomba Nord Stream na Nord Stream 2. Tunatumai balozi kwamba upande wa Denmark utafanya hivyo, kuunga mkono mapendekezo yetu ya kuunda tume huru ya kimataifa ili kubaini hali zote za kile kilichotokea, mkuu wa nchi alisema. Uhusiano rasmi kati ya Urusi na Denmark unarudi nyuma miaka 530. Na saba zilizotawala za nchi hizo mbili hata zilikuwa na uhusiano wa kifamilia wakati wao. Inajulikana kuwa Maria Feodorovna, mwezi wa mtawala Alexandra wa tatu, alikuwa wa asili ya Denmark. Hiyo ni nchi zetu zimekuwa karibu kihistoria, zikijifanya kama majirani wema katika mkoa wa Baltic, Putin aliongeza. Vile vile mwamba Putin anadhani kuwa ujasusi wa nchi za magharibi unahusika katika kupanga mashambulizi ya kigaidi ya serikali ya Kiev katika ardhi ya Urusi. Anasema wanazi mamboleo na washirika wao wanafanya kazi sio tu katika vyombo vipya vya somo la shirikisho, lakini pia wanafanya uhalifu katika maeneo mengine ya Urusi. Kuna sababu zote za kudai kwamba uwezo wa nchi za tatu wa huduma za siri za magharibi unahusika katika vitendo kama hivi vya hujuma na ugaidi, kiongozi huyo wa Urusi alisema katika mkutano mwingine wa Baraza la Usalama la Urusi Jumatano. Putin alibaini vitendo vya kikatili vya serikali ya Kiev ambavyo hutoa kwa raia. Anasema hali katika mikoa hii, mikoa minne mipya ya Urusi, bado ni ya wasiwasi. Serikali ya Kiev inaendelea kufanya uhalifu mkubwa dhidi ya raia wanaoishi huko, haimwachi mtu yoyote, inatoa makombora mizinga kwenye miji na vijiji, alisema. Mkuu huyo wa nchi alibaini mashambulizi ya kigaidi dhidi ya maafisa na watekelezaji sheria, waandishi wa habari, watu mashuhuri na wakufunzi wa shule na vyuo, na kutaka kuhakikisha usalama wa hali ya juu wa wakazi wa mikoa hiyo mipya. Kwingineko, Putin alikutana na rais wa Belarus Alexander Lukashenko, na katika mazungumzo yao Putin anasema Urusi na Belarus zimetimiza malengo mengi katika nyanja zote za kazi zao za pamoja, lakini matokeo ya ushirikiano wao wa kiuchumi yanafaa kutajwa tofauti. Anasema mengi sana yamefanywa kutokana na kazi yetu ya pamoja katika maeneo yote, lakini kwa kweli inafurahisha sana kutambua matokeo ya kazi yetu katika eneo la kiuchumi. Biashara ya Kirusi na Belarus iliongezeka kwa asilimia 12 katika mwaka uliopita na inavutia kwa maneno kamili. Takwimu zetu zinaonyesha kuwa ni dola bilioni 45, yako ikiwa karibu dola bilioni 50. Rais wa Urusi alisema ni matokeo makubwa ya kazi yetu ya pamoja. Vile vile Lukashenko akasema Belarus na Urusi zitastahimili shinikizo kutoka kwa nchi za Magharibi na hazitaanguka. Anasema tutashinda haya yote, na wale wanaotumaini au walipendekeza kwetu au kutabiri kwamba tutaanguka, hatujaanguka hata kidogo. Ndio itakuwa vigumu, lakini ni lini ilikuwa rahisi? Tutavumilia kila kitu, Lukashenko anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.